Haleluya.
Amina, amina.
Kuna baba mmoja alikuwa na kijana wake, ikafika siku ya harusi. Sasa ilipofika siku ya harusi, yule kijana alikuwa ni mtu ambaye ana marafiki zake, na yule baba alikuwa ni tajiri sana, alikuwa na pesa nyingi, alikuwa na majumba, alikuwa na magari. Sasa ikafika siku ya harusi wa kijana wake, akamwambia baba, ninataka kuoa. Baba akasema, safi, unataka kuoa mwanangu? Akasema, binti umeshamuona? Akasema, binti nimeshamuona. Akachumbia, taratibu zote zikafuatwa. Wakaenda nyumbani kwa binti, wakatoa mahari. Kijana akaoa, akafunga ndoa ya kifahari. Katika eneo hilo ndoa iliyofungwa ilikuwa ni ndoa ya kifahari sana. Watu walikula, watu walikunywa, wakala na kusaza, wengine wakabeba mwali kwenye makoti. Sasa yule baba akaja akatoa zawadi ambayo ilimwacha kijana wake katika alama ya kuuliza. Yule baba alienda akanunua Biblia kubwa, akachukua cheki ya milioni 200 akaweka ndani ya Biblia. Akachukua funguo ya gari aina ya Hama akaweka ndani ya Biblia. Sasa wakati wanasema baba mzazi anaenda kutoa zawadi, wakaona baba amebeba Biblia ndo anaenda kumpa mtoto wake. Watu wengine waliopiga makofi pale walipiga makofi ya geresha, wengine wakashangaa. Baba na mamilioni yote ya fedha na majumba na magari na maduka alionayo, anampa zawadi mtoto wake Biblia. Yaani ikaonekana Biblia ni kitu cha kudharaulika sana. Yaani baba amemdharaulisha mtoto wake kwa kumpa nini? Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Basi yule baba, harusi ikamalizika, kijana akaendelea kuishi na mke wake. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba, wa nane, wa tisa. Baba akaja nyumbani kwake na kijana, akamwambia, kijana wangu njoo, leo nina mazungumzo na wewe sana mazuri. Akasema, lakini mwanangu, unakumbuka siku yako leo ni mwaka wa 9, ndio. Mbona bado sioni maendeleo? Mbona sioni ukisonga mbele kiuchumi? Akamwambia, baba, kwanza kwa kuwa leo umekuja nyumbani, nataka nikuambie leo nifunguke. Akasema, baba, uliniaibisha sana siku ya harusi yangu. Kwa nini? Akasema, baba, yani mimi nilitegemea unipe zawadi ya gari, unipe zawadi ya nyumba, unipe zawadi ambayo hata marafiki zangu wakienda wanaongea huko vijiweni watasema kweli baba amenipa zawadi. Akasema, mwanangu, wewe ni mjinga tena ni mpumbavu. Tangu nimekupa hii zawadi ya Biblia haujawahi kufunua hata kusoma kilichomo. Akasema, nenda uilete ile Biblia niliyokupa. Yaani yule kijana akaenda akaleta Biblia, Biblia imejaa vumbi. Tangu alipopewa na baba yake hiyo zawadi hajawahi kufunua. Baba akachukua ile Biblia akafungua. Anafungua, mtoto anashangaa. Anatoa cheki ya gari, cheki ya fedha milioni 200. Funguo za gari hama. Sasa kama ilivyo leo, watu wengi wanaona hata humu sokoni ukidondosha Biblia, mtu yuko tayari kukukimbiza na akupe. Mtumishi wa Mungu umedondosha Biblia, mtumishi wa Mungu Biblia, lakini dondosha 1000, dondosha 500, dondosha 10,000 uone kama mtu atakufuata.
Sema. How?
Yaani Biblia kimeonekana kama ni kitu cha kawaida hivi, lakini ndani ya Biblia kuna dhahabu, kuna fedha, kuna uzima, kuna magari, kuna majumba yanapatikana ndani ya Biblia.
Uzima, uzima, ndio. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni zawadi ambayo Yesu aliyotuachia.
Hallelujah.
Ninawapoza sana ambao watu wanaidharau Biblia. Mimi Biblia imenipa mke, mimi Biblia imenipa maisha mazuri, sio omba omba mtaani.
Amen. Amen.
Ninakula ninasaza kwa sababu ya Biblia.
Amen. Amen. Amen.
Tena nina mke mzuri kuliko mke wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani si unamuona mwenyewe? Haleluya. Wenye wake wengine ana mke kila wanadundana kama mpira kwenye nyumba yao.
Siba, siba.
Lakini mimi nina mke ananibembeleza, ananipikia chakula kizuri, ninakula.
Amen. Amen.
Nilimpata kwa sababu Biblia iliniambia mke mwema anatoka kwa Bwana.
Amen.
Ukitaka zawadi nzuri, wewe usidharau kitabu hiki. Hiki kitabu kina vitu vikubwa ambavyo mtu hawezi kutarajia.
Amen. Amen.
Niliwahi kwenda siku moja kwa Matungwa pale, nilikuwa na kaera kangu nikakadondosha. Bahati mbaya waliokuwa hapo akachukua kale kaera akakaweka mfukoni. Na Bwana akaniambia mtu aliyechukua hela yako ni fulani, yuko hapo hapo. Lakini kama ningedondosha Biblia, mtumishi, Biblia hii hapa. Mtumishi wa Mungu umedondosha Biblia. Lakini ndani ya Biblia kuna zaidi ya hela.
Amen.
Ndani ya Biblia kuna zaidi ya dhahabu.
Amen.
Ndani ya Biblia kuna zaidi ya magari.
Amen.
Watu wamefeli, wako nje ya neno la Mungu. Ndio maana unaona wanaume wazima na ndevu zao wamesoma na elimu wanaishia kuvuta sigara. Vipofu hawa.
Ndio.
Tuna vipofu wengi wanatembea mtaani humu. Kipofu anavuta sigara, mke wake anamwambukiza saratani ya kizazi. Kipofu huyo.
Ndio.
Watu wamekuwa vipofu. Sigara yenyewe inakwambia onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yake. Yaani anafanya kama alioni lile tangazo. Oweishe bojo ni akafegi. Tena kama kipindi hiki ambapo mvua inanyesha, unakuta vyanaume vizima vina ndevu zao vimekusanyana sehemu, akasigara, akafegi.
Sema.
Omfuko tinyine mna vitano, choka kafegi, akafegi. Toka pepo la sigara, toka pepo la ulevi.
Toke.
Njoo ndani ya Yesu Kristo mpate uzima wa milele.
Amen. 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 Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule kijana alijionea aibu mwenyewe.
Sana, sana.
Akasema kumbe nilikuwa nimetelekeza kitu cha thamani. Leo tunahubiri hubiri, unaona mchezo tu. Subiri utakapokuwa jehanamu unateketea.
Hey.